Kinga nyumba yako dhidi ya majanga mbalimbali kama vile moto, mafuriko au hata kimbunga kwa gharama nafuu kupitia bima ya Linda Mjengo kutoka NIC Insurance. Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.
Napenda kuwaasa vijana kuwa fursa ziko nyingi sana ndani ya nchi hii. Pamoja na fursa nyingine zote, fursa ya kilimo inabeba asilimia kubwa zaidi. Hivyo ni imani yangu kuwa mmeangalia fursa hii kwa mapana na kulenga kuboresha uchumi wa taifa letu kwa ujumla. Mheshimiwa mgeni rasmi, pamoja na vijana hawa kujifunza masomo ya darasani na medani, pia wameshiriki katika shughuli mbalimbali za ujasiriamali, ikiwa ni pamoja na kuandaa bustani za mboga mboga. Walianza kwa kuzihudumia kuanzia mwanzo mpaka mwisho, na mboga mboga hizo wamekuwa wakizitumia vile vile. Umesikia kwenye risala yao, haya waliokuwa wanayasema ni ya kweli, na bustani hizo zinabaki hapa kikosini zinaendelezwa na vijana wengine. Mheshimiwa mgeni rasmi, ni wazi kwamba fursa na mafunzo walioyapata vijana hawa ni adhimu na adimu. Kama tulivyosikia kutoka kwa kamanda wa kikosi Meja James Andrew Macheta, kwa wamepata mafunzo kutoka kwa wakufunzi wabobevu. Hivyo ni imani yangu kuwa wataenda kutekeleza vyema azima ya serikali kupitia mpango huu wa kujenga kesho iliyo bora BBT. Kwa kutambua wajibu wetu kama Jeshi la Kujenga Taifa kuwa ni pamoja na kutoa mafunzo maalum kwa vijana, nitoe rai kwa taasisi zingine kuona umuhimu wa mafunzo haya kwa watendaji wao, kwani tunalenga kuwajengea vijana uzalendo wa taifa letu, nidhamu nzuri, ari ya kufanya kazi bila kuchoka, umoja na mshikamano baina yao na uvumilivu wanapopambana na changamoto za kikazi na maisha. Hivyo sina mashaka kabisa na viwango vya mafunzo tuliotoa, na ni imani yetu kwa kila kijana aliyepata mafunzo haya anakuwa na mabadiliko chanya ya kiutendaji na uwajibikaji. Vijana hawa wameapa mbele yako Mheshimiwa mgeni rasmi. Kiapo kile kinawaunganisha kwamba watakapofanya kosa wanawajibika katika sheria zetu za kijeshi. Yapo mambo ambayo jeshini ni marufuku. Mojawapo ni migomo. Jeshi, mgomo ni kosa moja kubwa sana. Kwa hiyo na nyinyi kama sehemu tunaamini mmeyazingatia hayo na kiapo chenu mtaendelea kukizingatia sehemu yoyote mtakayokuwa katika maisha yenu. Kwa hiyo niamini kuna mabadiliko. Jeshi, katika kiapo chenu mmeapa mambo matatu ya msingi. Tumesema kijana ambaye ni kijana wa Jeshi la Kujenga Taifa, kijana Mtanzania, ana sifa tatu za msingi. Kijana huyu anatakiwa awe ni mwaminifu kwa kila jambo analolifanya. Lakini kijana huyu anatakiwa awe mtii. Mtii kwa serikali yake, mtii kwa viongozi wake atakaofanya nao kazi katika sehemu yoyote ile atakayokuwa katika utumishi wake. Lakini kijana huyu ambaye mimi namtegemea leo hii anahitimisha mafunzo yake, anatakiwa awe hodari, apende kazi, awe tayari kufanya kazi katika mazingira ya aina yoyote. Au huyo ndio kijana ninayemtegemea ambaye nimemfundisha 834 kikosi cha jeshi na sasa hivi anahitimu na kwenda kutekeleza majukumu yake maeneo mengine. Mtiifu, mwaminifu na kijana hodari. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa dhati ya moyo wangu napenda nitumie fursa hii adhimu kukushukuru wewe binafsi kwa kukubali mwaliko wetu wa kuja kufunga mafunzo haya Hapa kikosi cha jeshi 834 Makutopora. Aidha, nawashukuru pia watendaji wote wa wizara yako kwa ushirikiano mkubwa waliotupatia katika kuhakikisha mafunzo haya yanakamilika kwa ufanisi na weledi. Mwisho niwatakie heri na fanaka service na service girl mnaotarajia kuhitimu dakika chache zijazo mafunzo yenu ya Jeshi la Kujenga Taifa, operation miaka 60 ya Jeshi la Kujenga Taifa hapa Makutopora. Ninawaomba mkawe mabalozi wazuri wa Jeshi la Kujenga Taifa. Kuna watu kabla ya kuja hapa walifikiri jeshini tunatesana. Jeshini hakuna mateso, kuna mafunzo. Kila unachokikuta hapa ni mafunzo, sio mateso. Kiko kwenye syllabus na kimefanywa utafiti. Kwa hiyo nawashukuru sana kwa kukubali kufanya mafunzo haya na ninaamini mmeyakubali, ni mazuri.
Mheshimiwa mgeni rasmi, tulitarajia kupokea wanafunzi idadi 763, lakini mpaka siku ya mwisho ya kufunga mapokezi tulipokea idadi ya wanafunzi 543, wavulana idadi 375 na wasichana idadi 168. Mheshimiwa mgeni rasmi, kozi ya vijana hawa imefanyika kwa muda wa majuma 8. Ilifunguliwa tarehe 9 Oktoba 2023 ikiwa na wanafunzi idadi 538, kati yao wa kiume idadi 375 na wa kike idadi 163, na kupewa jina la kozi Operation miaka 60 ya JKT kundi maalum Building a Better Tomorrow, ikiwa ni kumbukumbu ya miaka 60 tangu kuanzishwa kwa Jeshi la Kujenga Taifa. Vijana wanaotarajia kumaliza mafunzo yao hivi punde ni 533, kati yao wa kiume idadi 372 na wa kike idadi 161. Vijana idadi watano walisitishiwa mafunzo kutokana na sababu mbalimbali. Mheshimiwa mgeni rasmi, pamoja na muda wa kozi kuwa mfupi, wanafunzi hawa wamefikia viwango vinavyokubalika, kwani wakufunzi kwa weledi mkubwa waliweza kuwapa mafunzo mchana na usiku na kwa siku zote. Kwa kipindi chote cha kozi, kwa ujumla wao na kwa mmoja mmoja, wote walionyesha ari kubwa ya kujifunza kwa nadharia na vitendo, na hivyo kurahisishia wakufunzi katika ufundishaji.
Ikinge nyumba yako dhidi ya majanga mbalimbali kama vile moto, mafuriko au hata kimbunga kwa gharama nafuu kupitia bima ya Linda Mjengo kutoka NIC Insurance. Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.